Na wauliza wenzangu, wanatuambia ya kwamba chama chetu kilikuwa kimekufa, twagojea tu siku ya mazishi. Haya, ni chama gani ambaye ni maiti ambaye imeinua uchumi wa serikali ama wa nchi ya Kenya kutoka trilioni 5 mpaka sasa leo trilioni 11? Ni chama gani hiyo ambaye ni maiti gani inaweza kufanya kazi hiyo? Watuambie. Na ndipo niliwaambia tukiwa Sagana, kwa wakati ambapo tutakuwa tunawacha usukani wa nchi hii, tutakuwa na uchumi wa nchi ambao ni wa zaidi ya trilioni 13 ambao tunataka kuachia wengine waendelee kuzalisha na kujenga taifa letu la Kenya. Ni chama gani ambaye imewekwa kwa kaburi, ambaye imetoa nchi ya Kenya kutoka nchi ya 12 tajiri katika Afrika mpaka kuifikisha kuwa nchi ya 6 katika Afrika kwa utajiri, na hatuna madini, hatuna mafuta, hatuna gesi, hatuna mambo haya yote? Jasho ya wananchi wa Kenya na fikira za viongozi na amani ya taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kufanya kazi ni kufifia, kwa sababu kwa maruninga ni wao na makelele. Kazi sisi tumetimiza, na kama mlikuwa mnafikiri ya kwamba vinywa vilikuwa vimefungwa, mjue utulivu sio kuogopa. Utulivu tulikuwa tunatafuta ndio tuweze kutendea wananchi wa